Vijana wengi ambao hufanya kazi nje ya nchi hurejea nchini wakiwa maskini kutokana na ukosefu wa elimu ya kutosha kuhusiana na uwekezaji wa pesa zao wanapolipwa na waajiri wao. Ni kauli ya karani wa chama cha wafanyakazi walio nchi hizo ikiwemo Saudia, Qatar, Bahrain na kadhalika, Mildred Nerea, wakiwa katika mkutano wa zawadi kwa wazazi uliounganisha vyama viwili, chama cha Shalom pamoja na chama cha Super Parents katika kijiji cha Musoli kilichoko Ikolomani, kaunti ya Kakamega, ambaye amesema baadhi ya wazazi hutumia pesa na wanao za kuendeleza maendeleo, wazazi hao wakitumia kujinufaisha wenyewe.
Kwa wamama ama kwa wazazi kama zizi wale wako na watoto katika nchi za nje, wawashikilie vizuri na waambie watembee pamoja na wenzao ili tutembee pamoja tupate kusaidiana.
Wako huko nje anatumia mzazi pesa, mzazi maybe anaharibu, wengine anatumia spouse, spouse ana misuse, wengine anatumia brothers, sisters.
Kama amekutupea pesa, amekupea pesa, fanyia mtoto kile kinatakikana. Ile akitoka huko anaweza jijenga, aone mama yangu alikuwa anafanya kazi mzuri.
Yaani tukue pamoja, tujiunge, tushirikiane na tufanye mambo pamoja.
Nerea anasema walichukua hatua ya kuanzisha vyama hivyo baada ya kubaini kuwa asilimia kubwa ya wasichana wanatumia muda mwingi kutafuta pesa, ila wanaonufaika ni wengine, akitaja wapenzi wao wa kiume kuwa wahusika wakuu wanaotumia pesa zao na kuwawacha wakioa wasichana wengine.
Wenye wako kwa hii chama wengi wako nje, wengine wako Saudi Arabia, wengine wako Qatar, wengine wako Bahrain, wengine wako Iraq, wengine wako Lebanon. Hii chama tukianza mostly tulikuwa watu, most of the people, only two of us ndo tulikuwa Kenya, the other ones were in Gulf countries. Na pia tuliangalia maybe wengi wao wenye wako huko akipata pesa zake maybe akituma mahali inatumika vibaya. So tukaona the best way yeye kuinvest pesa yake basi ainvest kwa chama, ndio akituma kwa chama, akifikiwa pia anarudishiwa the same.
Kulingana na Mnai Namasa ambaye ni mwenyekiti wa kikundi cha Shalom, amesema ushirikiano wao umebadilisha pakubwa njia za uwekezaji, kwani wao hupokea pesa na kuwanunulia wanachohitaji kupitia mwakilishi ambaye wamechagua wenyewe, akisema siku za usoni wananuia kufungua shule ya kuwapa mafunzo waathiriwa wote ambao watakuwa na nia ya kutimiza ndoto zao.
Wa chama ya Shalom na ambayo ni chama ambayo iko na malengo the same na Super Parent, tunaweka vijana pamoja na tunawahimiza jinsi ya kujijenga, mwenye hana nyumba achenge, mwenye hana shamba anunue, ili tuweze kusaidia vijana wetu wapate kujimudu katika maisha. Angalia katika Super Parent tuko na kiongozi ambaye ni mama anaitwa Jamila Musa, ako nje ya Kenya, na kuna wamama ambao pia wako katika nchi ya Kenya ama wako within, tunafanya nao kazi vizuri, tunatembea nao pamoja. Ukiangalia kama Super viongozi wao, mi nikiwa mwenyekiti pia niko hapa Kenya, although nafanya kazi katika nchi za nje na Kenya. So wote tunafanyia kazi pamoja, lakini wengi wao ni wale wanatoka katika nchi zile Uarabuni na Ujerumani kule. So 1,000 ni pesa ya kujisajili, shilingi 300 ni ile ya kutoa kadi ya kuwa mwanachama wa group fulani ama group ya Super ama ya Shalom. So 1,300 unapotoa wewe unakuwa umesajiliwa kuwa mwanachama. Na kitu kingine kinachofuata, maybe kama unataka kuwa mwanachama asili ama mwanachama kamili, lazima uwe na uniform ambayo ni t-shirt zetu tuko nazo. T-shirt ya blue na black, hiyo ni Super Parent. T-shirt ya red na black, hiyo ni Shalom Group. Sasa wewe utakuwa uko mwanachama mkamilifu, na kuna vile vingine objectives zile tuko nazo ambazo zile ukishaingia ndani pia tunakuelezea vile tunafanya kazi.
Ni muungano ambao umeshabikiwa na asilimia kubwa ya wazazi pamoja na wanachama wote ambao wamesema kumekuwa na mabadiliko makubwa baina yao, wakisifia mtindo wa kuwekeza pesa kutoka mataifa ya nje.
Mimi kwa majina naitwa Jane Anyonge, mama wa watoto 6. Nimepata chama inaitwa Shalom Victory Group. Hiyo chama ni chama mzuri sana.
Na kupitia kwa watoto wetu tumepata hiyo chama, kupitia watoto wako nje wametufanya tumekuwa wangwana, tuko sawa kabisa, tunaendelea vizuri, tunaungana pamoja katika hii chama. Tunapatana wamama, tunapatana wazee, vijana kwa watoto, hata watoto wanakuja. Tukienda pahali tunakula vizuri, tunakunywa, lakini tena mawaidha tunapata.
Tujiunge, tushirikiane na tufanye mambo pamoja. Kwanzia niingie kwa hii chama, imenifunza mambo mingi, ushirikiano, kutrustiana, kufanyia vitu pamoja, na pia ukawa uko na shida unasaidiwa.
Kutoka kijiji cha Musoli, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, nikiripotia runinga ya Western Nyota, jina langu ni Sami Shionga.